Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini biashara zao hazipati wateja? Kwa nini wanaanzisha biashara zinakufa kwa kukosa wateja? Watu wengi wamekuwa hawajui ni kipi kinachosababisha wakose wateja. Sasa leo nitakwenda kuelezea vitu sita ambavyo vitaweza kusaidia kupata wateja kwenye biashara yako. Haijalishi ni biashara aina gani, endapo utafuata vitu hivi sita, utaweza kupata wateja kwenye biashara yako. Asili ya kwanza, fahamu wateja wako wanataka nini. Hauwezi kufungua kwenye mitaa ya kawaida tu, mitaa ambayo unajua kabisa ni watu wa hali ya chini wanaishi, afu ufungue duka la kuuza smartphone. Hapo ni sawasawa unatwanga maji kwenye kinu. Bidhaa utakuwa nazo, unaweza kuwa na mtaji mkubwa, lakini hutapata mtu anayekuja kununua hizo smartphone zako. Lakini pia ukishajua kwamba wateja wanataka nini, hiyo itakusaidia kuwapata wateja. Mfano, unajua hawa wanahitaji labda gengi, uwape gengi. Hawa wanahitaji labda library, uwekee library. Sio wewe tu umefika, haujui wateja wanataka nini, unaweka biashara yoyote ile. Ukifanya hivyo, utakuwa umebugi. Lakini pia namba mbili, sikiliza maoni na ushauri wa wateja. Kuna muda mwingine wateja wanakuja labda na ushauri, punguza bei hiki au labda tuletee kitu fulani. Mteja anatamani akienda kwenye duka moja au akienda sehemu moja apate zile huduma zote alizokuwa anahitaji. Sasa kama watakuwa wanakuja na ushauri labda uongeze kitu fulani, wewe hauongezi, utajikuta wanakukimbia, wanaenda sehemu ambayo kila kitu kinapatikana. So hakikisha unasikiliza maoni na ushauri wa wateja. Hapo ndipo utaweza kuongeza idadi ya wateja katika biashara yako. Kumbuka, mteja akija ukamhudumia vizuri au akapata kila kile alichokuwa anakihitaji, ataenda kumleta na mwingine. Lakini akija mara mbili mara tatu na kushauri ulete kitu fulani, hauleti, leta kitu fulani hauleti, mwisho wa siku atakukimbia. Namba tatu, hakikisha unakamilisha mahitaji yao. Yaani hakikisha kila kitu wanachokihitaji kipo kwenye biashara yako. Kila kitu wanachokihitaji, yaani hakikisha akija kuulizia kitu chochote kile akipate. Akija kila anachouliza anakipata, kila anachouliza anakipata, lazima atakuwa mteja wako. Lakini kama anakuja anaulizia labda bidhaa fulani hauna, bidhaa fulani hauna, akiulizia kama bidhaa tano hauna, atasema hili duka au hii biashara haina maana, wacha nitafute sehemu ambayo inakidhi mahitaji yangu. Atatafuta eneo ambalo kila kitu anapata, hivyo wewe utakuwa umemfukuza na hutaweza kupata wateja. Weka kila kitu, weka kila mahitaji ya wateja ili mteja akija asitoke bila kitu. Lakini pia namba nne, tumia lugha nzuri na rafiki kwa wateja. Mteja asije labda akaulizia kitu fulani ukaanza kumfokea ukamwambia wewe ni mpumbavu sijui. Mteja hatakiwi kutukanwa, unamwelekeza tu kwa utaratibu. Kuna wateja wengine wana mauzi, lakini huna budi kuwavumilia. Ongea nao kwa utaratibu na ustaarabu. Akikufokea wewe unaongea kawaida, mwisho wa siku atatafakari, atajiona yeye ni mpumbavu, mwisho wa siku atakuja kununua vitu kwako. Usiwe na lugha chafu, usiwe na lugha kali kwa wateja. Lakini pia namba tano, amfanye mteja aone unamjali. Hakuna mteja mwingine anaweza kuja akaanza kuelezea matatizo ya familia yake. Huna budi kumsikiliza na kujaribu kumpa ushauri. Yaani mteja akija ajihisi kwamba unamjali. Sio mteja anakuja wewe umekunja sura kama vile umelamba ndimu. Mteja anakuja wewe kama vile yani umetoka kupigana na mtu, kama vile wewe ni mandonga. Hapana, mteja akija kutoka hivyo itakuwa ni vigumu kurudi kwako. Mteja inatakiwa akija, yaani apate faraja kutoka kwako. Lakini pia namba sita, hakikisha unatoa ofa mara moja moja. Mfano mteja amekuja amenunua vitu vya 20,000, 30,000 au amenunua vya gharama kubwa, huna budi angalau kumpa hata kibigiji au pipi. Mteja ni vyepesi sana kuridhika, so hakikisha mara moja moja unatoa ofa.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, naomba uweze kusubscribe channel yetu.